Bana, asubuhi ya leo mimi nipo na Mzee Mtoro maeneo ya gerezani, na kubwa hasa ni kutokana na taarifa kwa umma ambayo imetoka tarehe 19 na kuisisimua zaidi mioyo ya mashabiki wa Simba Sports kuhusiana na taarifa ya uwanja wa Benjamin Mkapa, licha ya jitihada zote zilizofanyika na serikali, TFF pamoja na uongozi wa Simba Sports kutokuzaa matunda, na hivyo mechi hiyo itakuwa New Amaan Complex Zanzibar. Hali yako iko vipi mzee wangu?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumeamka salama. Jumanne ya leo hali kidogo Dar es Salaam ikiwa kuna vinyunyu vinyunyu, kajua kidogo, nadhani labda baadaye. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kumekucha salama. Leti habari bwana Jafet.
Bana, taarifa ndivyo hivyo kama tulivyoisikia tarehe 15, basi mara baada ya mechi walizungumza watatoa mwongozo. Umetoka kweli mechi ni New Amaan Complex Zanzibar. Nyinyi mmeipokeaje? Tuanzie hapo.
Amani Complex kupelekwa kule mechi yetu ya tarehe 25 siku ya Jumapili. Kwa kweli kidogo imetushusha morali wana Simba. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tulichokitegemea kwamba gemu ifanyike kwa Mkapa, na kwa sababu uwanja wa Mkapa ni mkubwa, uwanja wa Mkapa unachukua watu 60,000, Amani unachukua watu 15,000. Kuna kitu kimepungua hapo karibu 45, 35 kama sisei. Ni kitu ambacho kidogo kimetushusha morali. Juu ya kwamba serikali imefanya jitihada zote, wizara, viongozi wakuu, kwa sababu mpaka mara mwisho juzi tumemwona waziri mkuu akiingia uwanjani kwenda kukagua na timu yake ya serikali wakajilizisha uwanja. Mimi nimemsikia mwenyewe waziri mkuu kwenye vyombo vya habari wakati anakagua uwanja anasema nimefarijika kuwa uwanja huu kuwa tayari kwa mechi za chani zitakazofuata na hata mechi yoyote ya kimataifa ambayo iko tayari hata kesho inaweza ikachezwa hapo. Nilifarijika, nilichokitegemea kwamba tamko la tarehe 19 baada ya Simba kukaa litakuja na jibu kwamba uwanja utafanyika pale, lakini imekuja sintofahamu. Tunaangalia kupitia mitandao ya klabu tunaona kwamba CEO madamu anatuambia kwamba anaufahamisha umma kwamba mechi itafanyika Amani Complex tarehe hiyo 25 siku ya Jumapili. Kwa kweli wana Simba kidogo tumeshtuka, lakini inabidi sasa tukae mguu sawa. Tusikae kusema kwamba sasa ndio tumejiachia moja kwa moja kusema kwamba itakuwaje itakuwaje. Hapana. Kinachotakiwa ni kufunga vibwebwe, twende kama tulivyokwenda au vipi? Kwa sababu limeshakuwa halina jinsi, kwa sababu ukiingia na maji bafuni una jinsi, lazima uyaoge. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi lazima tukapambane au vipi, tuhakikishe Berkane analiacha kombe hapa, tunaanza upya, kwa sababu zile zilikuwa 180 au vipi, 90 ya kwanza imepigwa kule, 90 ya pili tunapiga pale Amani, mwendo ule ule. Hata Stellenbosch watu hawakutegemea kwamba itakuwaje, lakini tumefika pale akakaa. Umeona, akakaa goli moja ambalo tumeondoka nalo, tumeenda na msingi, tuenda kwake, tumezuia, tumepita. Kwa maana kwamba tusikae kusema kwamba labda oh, kwa nini imekuwa hivi, game imepelekwa huku, imekuwa huku, kwa sababu hata mamlaka ndio ameshaamua, haina jinsi. Na ukiangalia mpira wa Afrika unaongozwa sana na figisu figisu. Hii ni figisu. Umeona, kwa sababu uwanja wetu ulikuwa 100% tayari, umeshakuwa tayari. Shida nini? Kwa sababu wameangalia rekodi ya Simba, mechi zote zinazofanyika kwa Mkapa zenye uhitaji huwa mtu anakufa. Umeona bwana, wamekuja matimu makubwa makubwa, kina Ahly, kina nani, kina Wydad, wameacha pointi hapa. Kwa maana kwamba Berkane moja kwa moja alitumia nafasi ya rais wake yule ambaye ni makamu wa rais wa chama cha mpira Afrika kuitumia hii nafasi.
Nafasi.
Kwa maana kwamba ndio maana tunasema ni figisu za kimpira wa Kiafrika kwa hali kama hii. Ndio maana yule bwana ametumia nafasi yake, umeona bwana, ameshinikiza na kweli watu wamekaa, wameamua, lakini yote kwa yote tunasema ndio mpira na ndio mpira wetu Afrika ulivyo, haukosi figisu. Figisu ni sehemu ya maisha ya mpira wetu.
Kwa hii hali ambayo imejitokeza, dhahiri shaili kwamba wenye wanaosimamia mamlaka wanavinufaisha vilabu ambavyo wanaviongoza licha ya kusimamia kanuni, taratibu na sheria.
Ndio maana hicho nachokizungumza, ndio maana tunaona hapa sasa hivi rais wetu wa TFF anapata nafasi ya kupenya by kupenya, kwa sababu mpaka sasa hivi ameshakuwa ni mjumbe, kwa maana kwamba atakapopata nafasi kubwa kule zaidi kwenye kamati ndogo ndogo na nini, na sisi tutakuwa tuna kidi advantage kidogo tutakuwa tunakipata. Na vile vile kutokana na kwamba kwa mfano kama wenzetu Young Africa tayari engineer ameshaingia kwenye nafasi ya uongozi, kwa sababu ameshaingia kwenye kamati za CAF. Nadhani kwa baadaye na wao, kwa sababu unajua Sisi Utanzania tu hatuna, lakini laiti tungekuwa na Utanzania na ule utani wetu ungekuwa kwenye mpira, sio katika masuala mengine. Nadhani injinia angelipigia tafu hili, kwa sababu yeye kwenye vile vikao anaingia, na ndio maana ukaona kwamba hata baadhi ya watu wa Simba wanaona kama kuna kitu fulani yule bwana amekichomeka. Lakini yote kwa yote sisi tunasema hayo achana nayo, sisi tutacheza mpira Zanzibar, tutacheza mpira, tutaingiza timu pale, na tunahakikisha kabisa kwamba wana Simba waliokuwa Zanzibar, visiwani vya Pemba, wapi, wasogee waone mpira, waisupport timu yetu au vipi, kwa nguvu na hali tuhakikishe kwamba Berkane anakaa anachia kombe hapa.
Ishara zimekuwepo za wazi wazi toka tetesi zilipokuwepo mpaka taarifa rasmi kutoka kwa klabu. Dhahiri shaili kwa mazungumzo aliyozungumza Mwalimu Fadlu Davids ilionyesha uwanja wa Benjamin Mkapa ndo unasili ya matokeo ya Simba Sports. Hali ya mchezo kuelekea tarehe 25 siku yenyewe husika, unaitazama vipi kwa Simba kulipa deni ambalo ilipata kule Berkane dhidi ya RS Berkane, lakini kuhakikisha kwamba wanaweza basi kuandika rekodi nyingine ya kutwaa kombe la shirikisho barani Afrika?
Yaani tunachosema sisi kwamba tumebadilishiwa uwanja, hatujabadilishiwa wachezaji, hatujabadilishiwa viongozi. Viongozi bado wana mbinu zile zile na wachezaji bado wana hali ile ile kama tuliokuwa tukifanya taifa, kubadilisha matokeo ambayo yote yalikuwa yako sio mazuri upande wetu, kuyabadilisha yawe mazuri. Alikadhalika nguvu zile tutazihamishia Zanzibar. Tunahakikisha kwamba tunahamishia nguvu zetu Zanzibar kwa hali ile ile, kwa moyo ule ule. Tunahakikisha kwamba yale tulikuwa tukiyafanya National Stadium Benjamin Mkapa ndio tutayafanya Amaan Complex. Kwa hiyo mimi ninachokiomba wana Simba, tusikae ile kinyonge. Tuchukulie hii game kama ni sehemu hii changamoto iliyotokea kubadilisha uwanja, tuchukulie sehemu kama ya mpira wetu wa Kiafrika. Kwa maana kwamba mpira wetu wa Kiafrika kama ulivyotangulia kusema kwamba fitna zinakuwa ni nyingi, kanuni zinakaa pembeni, sheria zinakaa pembeni. Kwa maana kwamba inachotakiwa kwamba tukubaliane na hili, imeshakuwa, hatuna jinsi. Tunachotakiwa tufunge vibwebwe twenzetu Zanzibar au vipi? Watakaokuwa wamejaliwa twende tukashangilie timu, tukaisupport timu. Mimi na hakika kabisa kama wale Wazanzibari na wabara wote, tunasema kwa Watanzania wote kwa ujumla, tukishikana tukiujaza uwanja watu 15,000 hao sio haba, bado itaonekana kwamba sisi tupo nyumbani. Tunahakikisha kwamba tuna shangwe kubwa mwanzo mpaka mwisho. Berkane anaacha kombe.
Kwa mazingira unayoyatazama, unaona ni kama Berkane anarahisishiwa namna ya kutoa ubingwa?
Ndo manake. Kwa sababu Berkane sio mkubwa katika soka la Kiafrika, ni mkubwa kwa uwezo wa kifedha na nini na nini na nini, na ukiangalia nafasi aliyokuwa nayo mmiliki wa timu, yani ni hivyo, unaona kuna kabisa kwamba hivi vitu vimerahisishwa kwamba yule bwana aweze kuchukua kombe. Lakini sisi tunasema kama Simba Sports Club, kwa nguvu zetu na kwa uwezo wa timu yetu ilivyofanya siku ile, kwa sababu mimi nilichokiona siku ile kilichotokea ni kidogo wachezaji kutokufuata maagizo ya mwalimu, kwa sababu mwalimu alishazungumza Fadlu kusema kwamba Berkane ndani ya dakika 20 tukiwabana zinazofuata wanapotea. Kwa maana kweli walikuja na spidi ile ile ndani ya dakika ya 0 mpaka dakika ya ngapi ile wanapata goli, dakika ya 14 wanapata bao mbili zimetimia.
14 bao 2.
Sasa kwa maana kwamba kama wachezaji wetu wangekuwa na utayari, umeona bwana, tungewabana wale, tungeenda nao mpaka kwenye dakika 20 25. Mimi nadhani mchezo ungekuwa mgumu sana upande wao na ungekuwa rahisi upande wetu.
Kama ninyi mashabiki ambao ni wachezaji nambari 12, morali imeshuka na ninyi ni sehemu ya kupandisha morali ya wachezaji, unadhani wachezaji watakuwa katika hali gani?
Ndio maana sasa sisi tunahimizana. Kwa sababu gani? Hali iliyotokea ni tuseme ni kitu ambacho tayari kama kilikuwa kimetayarishwa, sisi kimetufanyia surprise. Lakini kinachotakiwa kwamba kama nilivyozungumza mwanzo kwamba tukubali kwamba hii imeshakuwa hivi, haina jinsi, tuingie tupambane. Tuingie tupambane, tuhimizane wote kwa umoja wetu, kama kwenye matawi ambao watakuwa waendi wasapoti, waangalie mpira kwa pamoja kwenye sehemu za wazi, kwenye sehemu za umoja, yani kuonyesha ile umoja wetu. Na hata wenzetu watakaokuwa wamejaliwa kuvuka bahari kwenda Zanzibar, basi na wao vile vile hata nafasi kama watakosa uwanja utakuwa umejaa. Mimi nilikuwa naishauri serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iweke hata screen nje pale, watu watakaokosa. Najua kwamba watu watakuwa wengi, ukichanganya Wazanzibari, ukichanganya na sisi wenyewe huku wa bara, watu watakuwa wengi. Ina maana kwamba waweke kitu fulani, waonyeshe hata wale watakaoingia uwanjani wanaona hawa jamaa kweli wamezamilia. Ina maana bado wataona yale yale ya kwa Mkapa, sisi tunahamishia pale. Yaani hakuna kupoa.
Hakuna kupoa kabisa. Yale yale tuliyofanya huku kwa Mkapa katika mechi zetu zote tunahamishia pale. Na yale yale tuliyofanya kwa Stellenbosch akafa pale ndio tunahamishia pale. Kwa maana kwamba hatupoi au vipi bwana, tukai. Lakini yote kwa yote tarehe 25 hapa Berkane hatoki Zanzibar Amaan Complex.
Unapopaza sauti kupitia kipaza ukiwa nyuma ya kipaza, ndivyo ambavyo sauti inaweza ikasikika kwa wadau mbalimbali wakiwemo wachezaji wenyewe. Mzee Juma Mtoro, nataka uzungumze na wachezaji kwa nafasi yako. Wewe si kiongozi bali ni shabiki wa klabu ya Simba Sports. Unadhani ukipata dakika chache za kuzungumza na wachezaji utawaeleza nini kuendea mechi husika?
Mimi kwa sababu kwanza jinsi hata nilivyowaona juzi wachezaji wetu walivyotoka, naona bado walikuwa na utayari. Kwa sababu wachezaji tulikuwa nao bahati nzuri wengi wamekomaa kimchezo, wengi wameshapata matokeo ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo matokeo yale bado hayakuwanyong'onyesha wachezaji. Kwa sababu kwa mfano nakumbuka Shabalala anashuka pale anahojiwa captain na vyombo vya habari, nilimnukuu maneno yake, anasema kwamba sisi tulikuwa na dakika 180, 90 za kwanza tumeshazimaliza, 90 za pili tunakuja kuzimaliza Tanzania. Kwa maana kwamba vipi? Wanaelewa kwamba kabisa kwamba ule mchezo una vipindi viwili. Kipindi cha kwanza kishakuwa tayari ambacho kilikuwa upande wa Berkane, kipindi cha pili kwa vyovyote kwa jinsi walikuwa utayari wao kitakuwa upande wetu. Na hata ukiangalia mwalimu naye yuko tayari. Umeona bwana, kwa sababu ukiangalia hata ile sabu aliyofanya juzi ilikuwa ni sabu ya kufa mtu. Na maana kwamba nini? Baada ya pale Berkane wameshinda, wanaondoka na goli mbili mkononi, lakini tayari wenyewe kule juu furaha walikuwa hawana. Furaha walikuwa nayo watu wa Simba. Kwa sababu gani? Tayari tunajiamini kwamba nini tunachokwenda kukifanya tarehe 25. Na umeniambia hapa kwamba niwaambie nini wachezaji. Mimi wachezaji ninachowaambia na kwamba najua wachezaji wetu wengi ni wakomavu, lakini kwa kuwahimiza tu kwamba huu mchezo tayari sisi kipindi cha kwanza kishakuwa sio upande wetu, hiki kipindi cha pili sasa ni upande wetu. Kama wao walishinda kwao na sisi itabidi tushinde kwetu. Tunagawana vipindi, lakini sisi tutakaposhinda kwetu ndio itakuwa na faida zaidi. Tupite zile goli mbili, tufanye comeback pale. Tukimaliza hapo tukiweka la tatu juu au la nne sio mbaya, tunachukua kombe. Na kwa hiyo Simba sio story, kwa sababu sisi walishakuja nani hapa Kaizer Chiefs alishatupiga 4 kwake kule katika hatua ya nani ya robo.
Ni robo finali ile
Umeona bwana, robo finali ya klabu bingwa katupiga 4 kule, tukaja sisi tukafanya comeback ya goli 3. Umeona, na kosa kosa zilikuwa nyingi, tukashindwa kumalizia goli moja. Ina maana kwamba kama wale wangekuwa wametufunga goli mbili, na maana tayari siku shughuli ilikuwa ishaisha. Haijatosha hapo, tume na Almasi na nani Al Tripoli kule kwao, mchezo ulikuwa mgumu, wakaja hapa wakatutangulia, lakini baadaye tukafanya comeback na nani Tripoli akaacha nafasi. Ni hivyo, ukiangalia mechi ya juzi hapa Al Masry au vipi, katupiga mbili kule kwake, tukaja hapa tukapambana, watoto wakakaa vizuri, wakafanya comeback, tumekwenda kwenye penalty, bahati ikawa upande wetu, tumevuka. Na hata hii vile vile nitasema kwamba wale wamecheza dakika 90 hawajashinda. Wamecheza dakika 90 zilikuwa upande wao. Hizi dakika 90 za Zanzibar Amaan Complex ni zetu. Tunahakikisha hivyo wana Simba na wachezaji wote na washabiki wote, wapenzi wote wa Simba, tunafunga kibwebwe. Hizi dakika 90 za Amaan Complex ni zetu. Tunahakikisha kwamba Berkane anatoka analia pale.
Amezungumza mzee Juma Mtoro, mimi nawekea nukta hapo. Kama ambavyo amehakikisha, basi tutasubiri dakika 90 za New Amaan Complex Zanzibar zitakwenda kutafsiri iwe kwa Simba Sports au kwa RS Berkane. Tutakujuza kwa mengi ambayo yatajili juma hili mpaka kufikia tarehe 25 siku husika ya mchezo. Asalamu alaikum, na endelea kutufuatilia.